Hii ni Mitikasileo, makala kutoka BBC yaliyomo kuchuma faida ya uchumi wa baharini. Tutakujuza ni hatua zipi zilizopigwa kusisimua sekta hii yenye kupuuziliwa mbali na mataifa mengi. Alafu baadaye wito wa ukoloni, tutaangazia sababu ya baadhi ya viongozi kutaka Afrika itawaliwe na mabepari upya ili kushinikiza ustawi. Kisha ni Jumatatu ya utandawazi, huku mauzo ya mtandaoni yakitazamiwa kuimarika. Ijumaa iliyopita almaarufu Black Friday, tulikuwa Sandton, Afrika Kusini, mojawapo ya maduka makuu ya jumla barani. Tutaangazia yaliyojiri. Kutoka Nairobi, Kenya, hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Naam, hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara kwa kina, maelezo, uchambuzi na maoni yako. Mimi ni Lynace Mwashighadi. Kwa mara ya kwanza bara la Afrika limeandaa kongamano kuhusu uchumi wa baharini hapa mjini Nairobi, Kenya. Na kongamano hilo la siku tatu litaangazia kwa kina mbinu mpya za kiteknolojia na ubunifu zitakazoweza kutumika baharini, katika maji makuu, mito na katika ziwa. Kadhalika linatazamia kuangazia changamoto, nafasi zilizopo pamoja na makubaliano kutoka mataifa yanayokongamana. Aidha, watu 17,000 kutoka mataifa 183 wanashiriki, wakiwemo marais na wakuu wa serikali 11.
The blue economy binds us
Uchumi wa baharini unatuunganisha katika safari moja kama bara. Bahari ndiyo roho ya sayari yetu.
of our planet. They contain 97%,
Ina asilimia 97 ya maji yote yanayosambazwa kote katika ulimwengu mzima.
half the oxygen that we breathe,
Inatoa zaidi ya nusu ya hewa ya pumzi tunayotumia. Inavuta hewa chafu na inadhibiti hali ya anga pamoja na joto.
as well as temperature.
Na Tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu uchumi barani inabashiria kuwa ifikapo mwaka 2020 uchumi wa baharini utakuwa ukikusanya dola trilioni 2.73 kila mwaka. Hii ina maana kuwa bara linaweza kuchuma kutokana na uchumi huu ambao haujakuwa ukiangaziwa kwa kina. Mbona bara liangazie swala hili kwa sasa? Zaidi ya nusu ya mataifa katika bara la Afrika yana miji iliyoko katika eneo la pwani. Tukiweka katika mizani ni mataifa 38 hasa ambayo yana fuo za bahari. Licha ya kuwa na utajiri huu wote, bara la Afrika linapoteza dola bilioni 42 kwa mwaka kupitia uvuvi ulioharamishwa au unaotendeka kinyume cha sheria, miongoni mwa masuala mengine. Kweli ni swala nzito na kupata tathmini haswa. Hapo awali nilizungumza naye Mohamed Hersi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Kenya kuhusu uchumi wa bahari, na alikuwa na haya ya kusema.
Utakuta kwamba upande wa bahari unakuta ya kwamba sisi kweli kama Afrika karibu nchi asilimia karibu 70 zimepakana aidha na bahari ya Hindi ama bahari ya Atlantic, lakini utakuta kwamba sisi hatujaweza kuingia sana katika bahari kwa sababu unahitaji vifaa, unahitaji meli za kisasawa, pia unahitaji zile vifaa ukiweza kushika samaki kuwaweka kwa muda, ndipo unaweza kuwa na karibu mwezi mzima. Sisi tuna hiyo changamoto kubwa sana, hiyo ni moja. Alafu nyingine ni upande wa utalii. Unakuta upande wa utalii watu wengi wakitaka kutembelea hizi nchi za Kiafrika, lakini unakuta kwamba tuna asilimia kama 4 peke yake ambao wanachagua Afrika. Kwa hivyo sisi bado hatujaweza kamwe kukaribia zile percentage ambapo nchi zingine wameweza kufaidika kutoka uchumi wa bahari.
Naam, kwa hiyo bara linaweza kuchuma vipi katika uwezo ambao haujakuwa ukiangaziwa hapo awali? Kuweka katika mezani suala hili naungana naye mwanahabari wa BBC Ferdinand Omondi ambaye yupo pwani ya Kenya. Shukran za dhati Ferdinand, moja kwa moja tuwekee taswira kuhusiana na uchumi baharini. Mbona bara la Afrika halijaweza kuangazia suala hili?
Swala kubwa hapa katika bara la Afrika, Lynace, ni kwamba kuna Uwekezaji wa kutosha, labda unaweza kusema uongozi ambao hauzingatii sana sana uchumi wa bahari. Pia kuna sababu zingine ambazo pia zinahusiana na mambo ya kiusalama. Ukiangalia kama hapa Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba uchumi wa bahari unaweza kutoa thamani mara 10 ile ambayo inatoa kwa sasa, lakini kupata kama katika upande wa uvuvi kuna wale wavuvi ambao hawana mitambo ya kisasa ya kufanya uvuvi wao, kwa hivyo hawaendi mbali ya bahari kama inavyohitajika. Katika mizani ya usalama kuna mataifa kama Somalia ambayo yanaweza kuendelea sana katika uchumi wa bahari, lakini sababu ya utovu wa usalama, mataifa kama Libya unapata kwamba hakuna zile meli ambazo zinaweza kwenda kutoa nanga katika bandari zao. Kwa hivyo ni masuala kama haya ambayo yanafanya Afrika bado iko nyuma katika kukuza uchumi wa bahari.
Nini kinafaa bara Afrika liangazie ili liweze kuchuma katika uchumi wa baharini?
Lazima serikali iweke mikakati ya kuhakikisha kwamba wanalinda uchumi za bahari. Kwa mfano hapa Kenya unapata kwamba wavuvi pia wanasema kwamba wana samaki wa kutosha wa kuuza, lakini Kenya tayari inaingiza samaki kutoka Uchina, swala ambalo rais alisema kwamba inafaa iangaliwe. Pia unakumbuka kwamba katika kuwekeza zaidi kuna nafasi za ajira. Hapa pwani kuna kikundi ambacho inajiita Mikoko Pamoja, ambayo ni jamii ambayo imekuja pamoja kulinda mikoko ambayo inasafisha hewa, na kwa hali hiyo basi wanalipwa katika shughuli hiyo yao. Kwa hivyo badala ya kuharibu mikoko unapata kwamba wanapata takriban dola 10,000 kila mwaka katika shughuli hizo za kulinda mikoko. Kwa hivyo mikoko ambapo inalindwa hapo hivyo unapata kwamba samaki ambao walikuwa wakipotea kwa sababu mikoko ilikuwa imefagiliwa pia wanarejea, kwa sababu huko ndani ya mikoko ndipo mahali ambapo pia wanaweza kujificha na kuja kujizalia. Kwa hivyo ikiwa serikali za bara Afrika zinaweza kupata njia mbadala kuweza kuwapa motisha watu bahari, kuweza kuwekeza mitambo ya kutosha ili kuvuna katika bahari hizi, basi huenda mambo yakawa mema zaidi.
Sawa sawa Fadi. Shukran Ferdinand Omondi akiwa pwani ya Kenya. Naam, kwa sasa tupie macho taarifa za kibiashara kutoka ngazi za kimataifa. Anga watu 30 wameripotiwa kufariki kwenye ajali ya mashua katika ziwa Victoria, Uganda. Mashua hiyo ilikuwa na watu waliokuwa wanaelekea sherehe, ilipata ajali katika kaunti ndogo ya Mpata, wilaya ya Mukono. Inakisiwa kuna uwezekano mdogo wa kupata manusura. Raia watatu wa China wanaofanya kazi na reli mpya nchini Kenya SGR watafikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka ya kujaribu kutoa hongo. Watatu hao wanaripotiwa kujaribu kuwahonga maafisa wa uchunguzi shilingi 500,000 za Kenya au dola 5,000. Alafu mahakama moja nchini Milan inatarajiwa kufungulia mashtaka ya ufisadi kampuni mbili za mafuta, Eni ya Italia na Shell ya Holanzi, kwa kuhusika katika kandarasi tatanishi ya mafuta inayokisiwa kupelekea Nigeria kupoteza takriban dola bilioni 6. Eni na Shell yalaumiwa kutoa malipo ambayo walijua yatatumika kugharamia mlungula. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Usiende mbali, turudi tena. Sasa je, ungependa kukodisha ardhi yako kwa mtu asiye Mwafrika aiendeleze kisha akurudishie baada ya miaka 50? Haya ndiyo suluhisho la waziri wa Ujerumani wa Afrika Günter Nooke. Kulingana na Günter, hii itapunguza uhamiaji wa Afrika kwenda Ulaya. Hebu tuangazie namba za watu ambao wanahamia kwenda nje, ambapo kampuni ya Eurostat inayotoa takwimu inadai kwamba wahamiaji karibu milioni 1 walijiandikisha kusaidiwa, kwa kimombo refugee asylum, kati ya mwaka 2011 na mwaka 2017. Sasa mkutano wa Umoja wa Mataifa uliripoti kwamba Waafrika milioni 17 walitoka barani Afrika katika mwaka 2017. Sasa hii ni kulinganisha na wahamiaji 19 ndani ya Afrika wakati huo huo. Kando na kupunguza uhamiaji, Nooke anasema kwamba pendekezo lake pia litaunda ajira na kuboresha huduma za msingi kwa wananchi. Hii sio mara ya kwanza tunazungumzia haya. Sasa Madagascar ilionyesha nia ya kutekeleza mpango huo mwaka 2008 kujenga miji miwili kwa ajili ya kutengeneza nafasi za ajira na huduma bora kwa watu wake, pendekezo ambalo limepingwa na watu kadhaa. Sasa tuliouliza mia bora wetu, yani wataalam kutoka barani, wachangie suala hili la ukoloni upya au ukoloni Wa kujitakia.
Tatizo hili litatatuliwa tu pale uwekezaji wa kutosha katika sekta za kiuchumi na biashara utafanyika ili kuweza kutengeneza fursa mbalimbali za ajira kwa vijana wetu wa Afrika. Na hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kuzuia vijana hawa kuhama Afrika na kwenda Ulaya kutafuta fursa mbalimbali, kwa sababu tatizo lao si uzuri wa majengo, tatizo lao ni fursa za ajira.
Ningeonelea tuwe na uwazi na uwajibikaji, lakini pia mipango sahihi na mipango endelevu ambayo inaweza kutufikisha sisi katika uchumi tuutakao na kuendeleza miji yetu, ili iweze kusaidia kupunguza wimbi la watu wanaohama bara letu kwenda mabara mengine, lakini si kuitoa miji yetu kwa watu wengine ili waiendeleze wao.
Afrika wanachohitaji ni mazingira mazuri ya kazi kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na kupata kipato ukilinganisha na wenzetu wa Ulaya wanavyoishi. Kwa hiyo kujenga miji haitasaidia.
Sasa hayo kando, John Atamba aliona fursa ya kuwekeza alipotafuta na kukosa bidhaa fulani aliyokuwa akihitaji sana kwenye soko. Sasa ameanzisha kampuni inayotengeneza mafuta ya nazi katika pwani ya Kenya. Tazama.
Mamangu alihitaji mafuta ya nazi wakati fulani kumsaidia katika hali yake ya afya. Niliyatafuta Mombasa kote sikupata. Nilishikwa na msisimko kuwa tuko na rasilimali ya nazi hapa na wale members wa community wana struggle kutoa bidhaa pale, badala ya ku add value wanauza kama shilingi 10 na wanapata hasara. Sasa hizi ni processes ambazo tunapitia ili kupata mafuta ya nazi.
Hapa sasa.
Hapa tunaanzia hapa, nazi ikitoka kule shambani inaletwa hapa, inakunwa ikitumiwa mbuzi hapa hivi. Hapa ni sasa mafuta yale tumeyatoa kwenye tui, tumeyaweka kwenye jua, yame separate kutupatia mafuta ya nazi. Hatutumii mashine yoyote, hatutumii chemical yoyote kupata haya mafuta. Hata hatuwezi kugharamia ile demand ambayo iko kwa market hivi sasa. Tukiwa na nazi vizuri, tunaweza toa kama lita 50 mpaka 100 hivi. Lita moja inaenda kati ya shilingi 1200 mpaka shilingi 1800.
Na mie ni Lynace Mwashighadi, Mola akiridhia hiyo kesho.